Ndege iliyowabeba Wamarekani watatu waliokuwa wameachiliwa huru kutoka Urusi, mwandishi wa habari wa Wall Street Journal Evan Gershkovich, aliyekuwa askari wa Marekani Paul Whelan na mwandishi wa habari mwenye uraia wa Urusi na Marekani Alsu Kurmasheva imewasili katika uwanja wa ndege wa kijeshi Joint Base Maryland asubuhi ya leo kwa saa za Afrika Mashariki na usiku kwa huko. Rais Joe BIDEN na makamu wa rais Kamala Harris wamewapokea watu hao. Akizungumza kwenye uwanja wa ndege baada ya Wamarekani hao watatu kurejea kwenye ardhi ya Marekani, makamu wa rais Kamala Harris alisema ilikuwa ni siku ya pekee. Ninamshukuru sana rais wetu kwa kile alichofanya hapa, lakini hasa kwa familia hizi na watu hawa binafsi kwa kile alichoweza kufanya kuwaleta washirika pamoja katika masuala mengi, lakini hasa hili, Harris alisema. Huu ni ushahidi wa ajabu wa umuhimu wa kuwa na rais anayeelewa nguvu ya diplomasia na anayeelewa nguvu iliyopo katika kuelewa umuhimu wa diplomasia na kuimarisha ushirikiano. Aliyekuwa askari wa Marekani Paul Whelan alikuwa Marekani wa kwanza kushuka kwenye ndege. Nipo nyumbani, alisema mwandishi wa Wall Street Journal Evan Gershkovich kwa wenzake baada ya kushuka kwenye ndege. Takriban wafanyakazi 12 wa Wall Street Journal walikusanyika kwenye uwanja huo wa ndege kwa mshikamano na mwenzao aliyerejea. Baada ya kushuka, Gershkovich alipeana mkono na Rais Joe BIDEN kabla ya kufurahia kukutana tena na familia yake, akiwanong'oneza mama na baba yake. Kwa upande wake, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisaini amri za kuachia huru raia wa Urusi na kigeni waliohukumiwa ambao walibadilishwa katika kubadilishana wafungwa na nchi za Magharibi huko Ankara Alhamisi iliyopita. Orodha ya wale waliopata msamaha inamjumuisha Gershkovich, Paul Whelan pamoja na mwanaharakati wa upinzani Vladimir Kara-Murza na Ilya Yashin na wengine, kulingana na tovuti rasmi ya Kremlin. Imeelezwa katika taarifa ya Kremlin kwamba uamuzi wa kuachia huru watu hao ulifanyika kwa lengo la kuhakikisha kurejea kwa raia wa Urusi ambao walikuwa wametiwa kizuizini na kufungwa katika nchi za kigeni. BIDEN alisema makubaliano ya kuhakikisha uhuru wao ulikuwa ni ushindi wa diplomasia na kwamba jumla ya watu 16 waliachiliwa kupitia makubaliano hayo, wakiwemo Wajerumani 5 na raia 7 wa Urusi ambao walikuwa wamefungwa huko Urusi. Wafungwa hao wameachiwa huru kama sehemu ya mchakato mgumu wa kubadilishana wafungwa kati ya Urusi, Marekani na mataifa mengine ya Magharibi. Kwa upande wake, huduma ya usalama ya Urusi FSB imetangaza rasmi kwamba raia 8 wa Urusi wamerejea nyumbani katika zoezi hilo la kubadilishana wafungwa. Katika taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari, FSB ilitangaza kwamba kubadilishana huko kuliwezekana kutokana na kazi ya kimfumo wa mashirika ya serikali ya Urusi na washirika wa kigeni. Huduma hiyo iliongeza kuwa raia wa Urusi walibadilishwa kwa kundi la watu ambao walifanya kazi kwa maslahi ya nchi za kigeni kwa madhara ya usalama wa shirikisho la Urusi. FSB pia ilibainisha kuwa pamoja na raia hao 8 wa Urusi, watoto wadogo pia wamerudishwa nyumbani. Majina ya raia wa Urusi walioachiliwa huru kutoka nchi za Magharibi bado hayajatangazwa rasmi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii.
Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.